Nataka kuambia in case nikikufa, msaidie msichana wangu kunizika tu, msaidie msichana wangu kunizika. Yeye hapendi mambo ya kamera, hapendi mambo ya social media, lakini nawaomba tu in case nikakufa, wale mliweza kusimama na mimi, msichoke kusimama na mimi, msaidie tu mtoto wangu mpaka nipumzishwe, kwa sababu saa hii vile nasikia hata siwezi elezea, nashindwa kabisa. Nimeamka asubuhi, hii uvimbe ya penye niliwekwa chemoport ni chini ya ile matiti nilitolewa. Nimeamka asubuhi, nilikuwa naishi kusikia uchungu wiki 2 imepita, alafu inaenda ikikuwa ngumu, inaenda ikikuwa ngumu, na sasa imekuwa ngumu kabisa, na nikijiangalia naona ni kama niko na hiyo matiti ingine. Nikaingia nikafanya video, nikawapostia, ikabaniwa na mi nikaidelete. So hizi ni vitu za kunitia hofu sana. Mimi nikikufa msiseme kansa imeniua. Hii chemoport niliwekewa na student na imeniathiri tu sana. Guys, msaidie tu msichana wangu kunizika haki.
Isikuwe ni kakitu kanapikiwa hapo. Sababu gani? Kuna watu wanahitaji usaidizi. Kuna huyu mama anapitia sana kwa FYP yangu. Mama mwenyewe anajiita Rachel K cancer patient. Sijui kama umemuona. Huyu mama saizi amefika mwisho. Huyu mama saizi hako ku give up, ako kwa ile inaitwa last stages. Mama amesha give up mpaka ameanza kuambia watu wenyewe, nikikufa msaidie mtoto wangu kunizika, kwa sababu mtoto wangu ni mtoto wa single mother. Baba yake alinitoroka wakati alijua kuna mgonjwa, na ugonjwa wenyewe na hii mashida zote na hii uchungu yote anapitia amesababishiwa na wale ma student, wale ma fake doctor, wale watu wanajifunza sijui kwa attachment. Mama alikuwa na kansa, akaenda pale kwa hospitali wakamwambia sijui ni growth kidogo kidogo, wale wanafunzi wakajifunzia kwake kumkata matiti, wakakata matiti zake zote mbili. Kumkata matiti zake zote mbili, wakamwekea kakitu kaingine pale, sijui kanajiita nini, nimekasahau jina yake. Hiyo kitu inaishi kuuma huyo mama, na hata muda hii kupita, hiyo kansa yenyewe tena ikatokea wapi? Kwa shingo.
Niko na kansa kwa shingo. Hii kansa ilitoka wapi ndio ikakuja kwa shingo? Kwa sababu nimepoteza titi la kwanza, nimepoteza la pili, sahii ni shingo. Sahii ni shingo. Hii shingo na shingo, kansa ilitokea wapi? Alafu ni nini imesababisha mkono wangu kukua hivi?
Mama saizi shingo haipenduki, wakakata tena mzizi ingine hapa kwa shingo ati ndio iko na kansa. Saizi mama uchungu enye anapitia, yani ni mama anahitaji usaidizi ya ukweli. Ukimsikiza hivi, usikize masauti, usikize statement yake, usikize the situation yenyewe mama amefika mwisho. Hapa ni Mungu tu aingilie. Ile unasikianga Mungu wa 11th hour, ule Mungu anakujanga masaa usha give up. Unaona? Sababu saizi kila mtu amemkataa, familia itai kumuona, ameombaomba TikTok, TikTok ndo amekuwa akimsaidia ile shilingi 2, 3, 10, 50 ya kukula na kusurvive, kwa sababu huyu mama hata ukiangalia environment yake yenye anaishi ni ngumu, hana caregiver. Hana caregiver. Na unajua mtu wa kansa anahitajingi caregiver. Mtu wa kansa anahitajingi mtu ako hapo karibu, ajue huyu anaendelea aje, amefikia wapi, hii nini yake imefikia wapi na inaendelea kukua namna gani. Huyu mama ako mwenyewe hivyo hivyo na kasichana kake kadogo tu. Msichana alisha boeka na social media kwa sababu matusi yenye huyu mama alikuwa anatusiwa pale hivyo, mpaka msichana akasema yeye story ya social media haitaki kabisa. Amebaki kunyamaza kuangalia tu mama yake, at least ifike the last end. Anahitaji nini? Unaweza enda pale umtafute, anajiita Rachel K, the cancer patient.
Agwita kugira nguo. Agwita kugira.
Kagakarakara.
Agwita mwire jange.
Mwiti no munene.
Mara. Tete.
Yaani mambo haya, mambo gani hiyo? Oh my God. Yaani mtoto amefungiwa na chifu ako kwa hiyo kijiji miaka 7. Huyu mtoto Mwiti amefungiwa pale 7 good years. Na utashindwa guys, ni nini ilikuwa inaendelea? Kwa sababu chifu alikuwa wapi? Majirani walikuwa wapi? Familia miaka 7 hawajaitembelea huyo mama, wajue huyu mama kuna mtoto aliyechonga hapa ako akili punguani, huyu mtoto anaendelea aje? Mpaka mama mwenyewe akili yake yuko sawa, ako confused. Ana mtoto mwingine, ana nini? Ana mzee. Huyu mjukuu ambaye ameachiwa na mtoto wake miaka 7 ameshinda akimfungia huko kama dogi ndani ya nyumba.
So guys, this is Mwiti and mamake anaitwa nani? Karimi. And this is Stella. This is Stella. Sasa huyu Mwiti, huyu kita baba, stop. Huyu mtoi mamake aliachia nyanya yake. Alimtupa kwa nyanya yake akiwa mdogo. Ndio tumemwona penye ameishi pale for more than 7 years. Hata nikimwacha unaona kitu anafanya. Unaona kitu anafanya? Sasa hiyo ndio maisha huyu mama anaishi nayo. Yeah? So akona baba Mwiti, tulia. So huyu mtu ako na trauma, ako na lot of trauma. But tutaenda kumpeleka afanyiwe medical check up, afanyiwe assessment, huyu atatibiwa na atakuwa sawa. Na tutarudisha humanity kwake, tutampea dignity. Huyu mama unaona hapa pia si ati yako sawa. Huyu mama yuko sawa mentally, mimi nimeongea naye. Hayuko sawa kabisa. But huyu mtoi ndio ameishi 7 years kwa hiyo nyumba tumeona. Tutahakikisha kwamba tumemjengea nyumba na huyu mama. Sawa mama? Sawa mama? Tutakujengea nyumba na huyu mtoi wako. A 3 bedroom. Huyu mtoi akitoka hospitali, akitoka therapy, analala kwa nyumba nzuri, mahali anaona TV. Si ndio? Ndio atakuwa sawa, si ndio? Huyu after a few years atakuwa sawa. Si ndio? So huyu ndio nyanya yake. Yeah? Come my dear, come my dear. This one is what's your name? This is Purity Karuitha. Huyu ndio nilimpigia, ndio nikamtuma atafute huo mtoto kutoka Meru akawaleta mpaka huku. Baba, ni nini sasa? Huyu ndio alirescue hawa.
Unajua watu walikuwa wanaona hiyo video wanashindwa, hii video ni nini inaendelea? Ni what's happening? Ni kisa gani mbaya? Ni nini inaendelea? Unaona, kwa sababu ilikuwa inaongelewa Kimeru, so kila mtu hakukuwa anaelewa, kila mtu hakuwa ana understand. Unaona? So baada ya kufuatilia kufuatilia kufuatilia, tukakuja kujua huyu mtoto anaitwa Prince. Asi Prince Mwiti, anaitwa Mwiti, anatoka pale Meru. Na huyu mtoto ameishi kufungiwa miaka 7 kama umbwa kwa sababu tu ya ulemavu wake, ya kwamba huyu mtoto ni abnormal, waya yake ziko short short. So huyu mtoto akifunguliwa anakula kila kitu, anaokota kila kitu, anakuwa traumatic, anaweza jiumiza yeye mwenyewe na anaweza sababisha kitu yenye haiwezekani. Na unasikia story yenyewe venye iko very touching, yani ni story hata huwezi taka kuisikia, kwa sababu mama ya huyu mtoto alitoroka huyu mtoto akatupia mama yake. Msichana wa huyu mama ambaye ako normal 100%, waya zake ziko mrefu, lakini kumbe yeye ndo hata waya zake ni fupi zaidi. Sababu huyu msichana alikuwa ameoleka. Wakati alikuwa ameoleka akajifunguanga huyu mtoto. Unaona, huyu Mwiti. Wakati alijifungua huyu Mwiti, huyu Mwiti akafunguliwa, akajifungua akiwa huko, huyu mtoto akakuwa ako abnormal. Unaona? Akili yake ikakuwa ifanyi kazi vizuri. Wakati waliona hivyo, familia ya kwa kina bwana yake huko wakamfukuza, wakasema hii ni laana, hii si mtoto wa kwetu, hii si damu ya kwetu, mama yako ndo anakaa short wire, wewe huyu mtoto ni wa kwenu, huyu damu si yetu. Wakamfukuza. Wakati huyu msichana alifukuzwa, mama sasa ya huyu katoto kenye kamefungiwa kwa geji miaka 7. Nataka usikize hii video na usikize polepole tena vizuri na upate kuelewa ni nini inaendelea. Unaona? Kwa sababu maswali watu wanajiuliza, hawa hiyo area kwani watu wanaishi aje na ushetani? Miaka 7 hakuna jirani ashawahi kutembelea ajue hawa huyu mtoto anaendelea aje. Unaona? Hiyo kitu ndio imeuma watu sana. Maswali inauma watu. Kitu yenye inauma watu zaidi ni chifu wako wapi, mkasa wako wapi, serikali hapo iko wapi, majirani wako wapi na familia iko wapi kwa jumla. Unaona? Sasa huyu msichana akafukuzwa. Wakati alifukuzwa akakuwa mtrauma. Wakati alikuwa mtrauma, huyu msichana akatupia mama yake pale mtoto, mimi msichana akatoroka akakuja Nairobi. Yeye saizi ana hustle na huku Nairobi. Unaona?
Wakati amekuja Nairobi huku amekaa hiyo miaka 7, hajui mtoto anaendelea aje, mtoto ako pale, kumbe amefungiwa. Wakati huyu mama pia aliona huyu mtoto atajiumiza, huyu mtoto amwezani, kwa sababu unaona mtoto mwenyewe hata kumshika hivi kwa mkono ni drama, yani anakaa mnyama, anaogopa watu, anaogopa kila kitu, anakaa yuko concentrate, anafanya vitu zake, mambo zake za maajabu ajabu. So akafungia huyu mtoto pale miaka 7, alimvalishanga ile t-shirt ya mama yake, unaona hiyo t-shirt ndio mtoto amekulia ndani, amekulia ndani, akiwa pale ndani. Kitu ya kuhuzunisha zaidi, ati mtoto anaenda choo, anaenda choo, akienda choo pale hivyo anakula hiyo choo yake, unaona. Alafu pale anafungiwa, anapewa tu chakula kwa kamwanya. Miaka 7 mtoto hajawahi ona jua, hajawahi fanya nini, mpaka ameshikwa na zile rickets. Kama si huyu msichana ambaye anajiita Purity Kawiza. Purity Kawiza tu ni mtu tu, yani msamaria mwema, Mungu alimtuma. Wakati alienda kuconfirm pale hivyo, akakuja akaona kwamba huyu akikuwa tu anapita pita zake, unaona, akasema ati wacha ingie pale kwa hiyo boma, at least aombe maji. Anashindwa hii boma inakaaje, kichaka inakaa abandon. Kufika pale anasikia mungurumo, Anasikia mungurumo, hata akafikiria ni nguruwe imefungiwa pale. Kwenda kuchungulia anapata ni nani? Anapata ni mtoto amefungiwa pale, ni mtoto ananguruma pale hivyo. Akashindwa huyu mtoto ameingiaje hapa, mlango ni ndogo sana, maana walimuingisha pale kakiwa kadogo. Kakiwa kadogo kanalala hapo kwa baridi, mambo inaendelea yote iko hapo, na mama yake ako Nairobi anakula raha, mama yake ako Nairobi anaponda raha, unaona. Hiyo kitu iliuma watu sana, imeuma watu, imehuzunisha watu mpaka watu wanashindwa, huyo chifu wa hiyo area ako wapi? Tumuone tu, tunataka tumjue tu, tuone huyu chifu anakaa namna gani. Tuone tu, tujue huyu chifu mwenye angalii watu wake, tujue huyu mkasa mtu wa nyumba kumi wa hiyo area mwenye angalii watu wake, tuone hiyo familia yenye ilifukuza huyo msichana ijiwahi hata kufuatilia ijue yule mtoto aliendelea aje, alikufa ama ako uhai. Haya, familia ya kina huyu mama, huyu mama mwenyewe ni abnormal, huyu mama mwenyewe kichwa yake ifanyi kazi. Unataka kuniambia ana survive aje? Unajua kuna maswali hapa watu wanajiuliza yenye make sense, yenye yani mtu anashindwa hii statement zao, hii story yote I make up, unaona, haileti ladha, kwa sababu huyu mama ana survive aje kama mwenyewe alikuwa si normal? Haya, huyu mtoto si normal. Huyu mama anatoa wapi chakula ya kukula? Ni nani huyu alikuwa anamletea chakula na wananyamazia hiyo story? Guys, juu isiende hivi tukuje tupate tu realize ni script imeandikwa, ni script imewekelewa hapo ili huyu mtoto apate kusaidika. Juu itakuwa mtoto, kitu ya kwanza ni ukweli ni mgonjwa, lakini tu ikienda kujulikana ati ilikuwa script ili huyu mtoto asaidike, kuweka script ya kufungia mtoto kwa gauge, hiyo nayo itakuwa ni mbaya. Make sure kama wewe ni mgeni hapa umepiga subscription, umelike na umecomment ndani ya BIGY TV. So usikose kufanya hivyo manze, we go, tunaenda vizuri almost 50K subscribers, so usikose kusubscribe pale hivyo na itakuwa poa sana. May God bless you and keep you safe until next time. See you, bye bye. Peace.